How are you, my friend?
Habari yako rafiki?
Fine.
Njoo.
Come.
Simama tu hapa.
Just stand where you are.
Peta basi.
Give me 5.
Nilikuona kwenye viko la utukufu.
I see you in a garment of glory.
Nakuona kwenye viko la heshima.
A garment of honor
Na litakalo kuwa msaada kwa watu wengine
that will be help upon others.
wengi.
Amen.
Many.
Amen.
Naomba unisikilize kwa makini sana.
Listen to me. Very careful.
Usiponielewa
If you don't understand,
tena sio unisikilize tu. Unisikilize alafu uandike hapa hapa.
listen to me and write it down.
Alafu kisha maliza kuandika uende ukafanye maamuzi huko mbele.
After writing it down, go and make a decision.
Sawa.
Uko tayari niongee?
Are you ready for me to tell you?
Ndio.
Ninaona viko
I see a garment
la heshima lenye maana ya kuwasaidia watu,
of honor that has meaning to help people, especially those who are tired, who have given up.
hasa waliochoka, waliokata tamaa.
Ndio ni kweli.
Eh?
Ni kweli
Ni kweli nini?
What is true?
kwamba huwa nakuwa na nafasi ya kuwasaidia watu wengi ambao wanakuja kuomba msaada kwangu.
Hii nyota ni kubwa sana
This is a great star,
na ina supporters company wengi.
and it has a lot of supporting companies.
Ninaona kituo ambacho kitawapokea watu kutoka mataifa tofauti tofauti
I see stations that will receive people from different nations
Amen.
watakao kuja kukushika mkono.
that will come hold your hand.
Amen.
Sawa?
Okay?
Ndio.
B.
2.
Ila
But
ninamuona mwanamke atakayekuja kukuvua hili koti,
I see a woman who will come remove this coat.
na usipofanya maamuzi mapema atakuvua kweli.
And if you don't make decision early, they will put it off.
Sawa mtumishi.
Look at me. Na uniangalie vizuri sana.
Niangalie. Look at me very carefully.
Nafsi yako iko kwenye mateso kwa sababu unajiuliza maswali mengi
Your soul is in torments because you're asking yourself a lot of questions
Kweli.
kuhusu ninayemsema.
about who I speak of.
Yawezekana unachoambiwa na nafsi yako ni kweli, lakini wewe ni udhaifu wa kufanya maamuzi.
Maybe your soul is true, but you're very weak in making decisions.
Bro, is okay, endelea.
Ni sawa, but I tell you the truth.
Lakini nakwambia ukweli, atakuvua, utaamini.
She will put it off. You won't believe it.
Na akikuvua, alama ya kwanza utakuwa mlevi.
And once she puts it off, you'll be a drunkard. That's the first sign.
Nimemwambia vitu vingapi?
I told you two things.
Viwili.
Ha?
Viwili.
Viwili.
Two things.
Sasa unatakiwa ufanyaje? Ukae chini unaandika.
You have to sit down and write.
Ukishamaliza unaenda kukaa kwenye kiti ukiwa peke yako.
After you're done, just go sit alone
Asiwepo rafiki, ndugu wala mtu yeyote. Alafu unafanya maamuzi.
with no any influence, and you make a
Sawa.
Ukiamua vyema, I say, utajisikia vizuri.
decision. When you decide well, you'll feel well.
Sawa mtumishi.
Umenichukia eh?
You understand?
Sijakuchukia, nimekusikia.
Maisha ni mimi.
What is life?
Yes.
B, nani atakuwa pamoja na mimi?
2. Who will be together with me?
Thank you, Father. Thank you, Jesus.
Kuna mtu ukiwa pamoja naye, koti likishuka atasema vaa vizuri.
There's a person, when you're together with them, when the coat is off, and they say, put it off properly.
Hata kama koti limeshuka wakati mnapigana, atarudisha kwanza hilo koti,
Even if we are fighting, they will take that coat and cover you properly, and you'll go on with fighting.
alafu mtaendelea na vita.
Oh, yes. Now we know.
Naongea na watu wananielewa.
Oh, yes.
Am I talking to people who understand?
Mwanaume ukishamuona mwanamke anayefurahia aibu yako
When you see a woman who's joyous when you are in shame and saying to people while you're in torments, she is very dangerous.
na kukusemea kwa watu wakati wa fedheha, huyo ni hatari. Hatuhitaji maombi, tunahitaji kusema ukweli.
We don't need prayers, we need to say the truth.
Oh, yes.
Be careful.
Kuwa makini.
Be
Careful.
Kuwa makini.
kwa makini.
Be careful.
Na kuombea safari njema.
Thank you.
I pray for a great journey.
Pe Yesu makofi ya kutosha.
Glory to Master Jesus.
Clap your hands for Jesus.